Uteuzi wa wenye viti pamoja na makamu wenye viti wa kamati ambao watakwenda kuijadili rasimu ya katiba. Lakini kwa mujibu wa jadiliwa kanuni ya 37 pamoja na ya 38 ambazo ziliachwa kiporo. Kwa wakati huu wajumbe mbalimbali wa bunge hili maalum la katiba wanaendelea kupita katika viunga hivi vya bunge na wanaingia katika ukumbi wa bunge kwa ajili ya kuanza shughuli za leo. Lakini kwa mwendelezo wake basi mwenyekiti Mheshimiwa Samuel Sitta atakapowasili ataweza kutoa ratiba maalumu, atazungumza mawili matatu, lakini pia kazi mojawapo ni pamoja na kutambulisha hao wenye viti ambao wamepatikana hapo jana. Ni wenye viti wa kamati kama kamati hizi ambazo zitakwenda kujadili rasimu ya katiba. Kwa hivyo ni moja ya shughuli ambazo zitafanyika kwa siku ya leo. Lakini pia ni kukumbushe tu kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa jana na Mheshimiwa Samuel Sitta ambaye ni mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba, ni kuhusiana na kujadiliwa kwa hotuba mbili ambazo zilitolewa wiki iliyopita. Hotuba hizo si zingine ni ile ya mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba Jaji Joseph Warioba, lakini pia ilikuwa ni siku ya Jumanne, na baadaye tena baada ya kama siku mbili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akalihutubia bunge, akazungumza ambapo alikuwa amekuja kwa ajili ya kuzindua Bunge Maalum la Katiba, akawa amezungumza mawili matatu, na hotuba hiyo ambayo ilizua mjadala kidogo kwa baadhi ya wajumbe wa bunge hili maalum la katiba, lakini pia kwa wananchi. Kwa hivyo basi hapo jana mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba amezungumza na kwamba kesho wanatarajia kukutana wajumbe hawa kwa ajili ya kuzijadili hizo hotuba mbili. Ni baada ya kupata taarifa ama ile hotuba ambayo ilikuwa imekuwa tayari imechukuliwa na viongozi ama wachukuaji hawa wa hizo taarifa ambazo zinakuwa zinatoka bungeni ama Hansard ambazo zitakuwa tayari zimekamilika katika hizo hotuba mbili. Kwa hivyo kesho zitakwenda kujadiliwa vizuri ili kuweka mambo sawa. Hii ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba Mheshimiwa Samuel Sitta. Mimi ni Joyce Mwakalinga nikiwa hapa viunga vya bunge, na kama ambavyo nimekujuza wabunge wanaendelea, hawa wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba waendelea kujikusanya na kuingia katika ukumbi wa bunge kwa ajili ya kuanza shughuli za leo. Lakini hapo baadaye utaungana na mwenzangu Margaret Tengule ambaye atakuwa ndani ya ukumbi wa bunge. Mara tu baada ya Mheshimiwa Samuel Sitta kuingia, utapata kufahamu ni nini hasa ambacho kitajiri kwa siku ya leo. Kwa hapo jana kulikuwa na mawili matatu ambayo pia yalizungumzwa na baadhi ya wajumbe, ni kuhusiana na hizo kanuni ambazo zinatamka kwamba lazima kuwe na uwiano sawia kabisa kwa Tanzania bara pamoja na Tanzania pamoja na Zanzibar kuhusiana na hawa viongozi ama wenye viti ambao wanakwenda kuziongoza kamati. Lakini kwa mujibu wa Mheshimiwa Samuel Sitta alizungumza na wajumbe hao na kuwapa majibu kwamba hakuna kitakachoharibika kwa sababu kwa mujibu wa kanuni pamoja na taratibu ambazo zimewekwa amefuata na zitakwenda kutumika vizuri kanuni hizo ambazo zitaweka usawa kwa pande zote mbili, kwa maana ya bara pamoja na huku kutoka huku bara pamoja na Zanzibar, kwamba wawakilishi watakuwepo kwa pande zote mbili. Lakini hayo ni machache, kwa mengi zaidi baadaye tutapata kufahamu hao wenye viti, je, ni kweli kanuni hizo zimezingatiwa? Ni baada ya Mheshimiwa Samuel Sitta kutamka na kutangaza hayo majina ya hawa wenye viti ambao wameteuliwa hapo jana, na baadaye watapata nafasi ya kujadili rasimu ya katiba. Namuona Mheshimiwa Angela Kairuki ambaye ni mmoja wa wajumbe wa bunge hili maalum la katiba ambao wanaendelea kuingia katika ukumbi wa bunge maalum la katiba. Habari za saizi Mheshimiwa Angela? Nadhani tayari wenye viti wamekwisha patikana hapo jana. Pengine wewe ukiwa ni mmoja wa wajumbe, ni nini hasa matarajio yako kwa sasa?
Matarajio yangu ni kwamba uongozi umeshakamilika na kazi saa yoyote kwa mujibu wa mwenyekiti, Alhamisi inaweza ikaanza kwenye kamati, na tunaamini kwa kweli wengi, kwanza wote wameweza kuchagua watu ambao wana uwezo na uweledi mkubwa, na wote wana uwezo wa kuongoza vikao kama vya aina hii. Kwa tunaamini basi majadiliano haya kwa kweli imeleta matumaini, na hata tu katika uongozi wenyewe tunaona watu wote wameafiki uongozi uliopo.
Pengine ni nini sasa maoni yako tu ya jumla kwa hawa wenye viti ambao watakwenda kutangazwa hapo baadaye, Mheshimiwa Angela?
Na mimi niseme tu kwamba waweze kutoa fursa kwa wajumbe kuweza kujadili vema na iwe kamati ziwe shirikishi zaidi. Naamini kwa kufanya hivyo, kwa kuwa tuna kamati 12, tutaweza kupata katiba iliyo bora.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Angela, kila la heri.
Asante, asante.
Naam, mtazamaji, huyu ni mmoja wa wajumbe Mheshimiwa Angela Kairuki, na tayari sasa wajumbe wengi wamekwisha ingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Jina langu ni Joyce Mwakalinga na kurudisha kwa mwenzangu Margaret Tengule ambaye atakwenda kukujuza kile ambacho kinaanza kujiri ndani ya ukumbi wa Bunge. Karibu sana, tuendelee na matangazo kupitia Star TV.
Asante sana Joyce Mwakalinga kutoka nje ya ukumbi wa Bunge. Na mtazamaji wa Star TV nayokaribisha katika matangazo haya ndani ya ukumbi wa Bunge, naitwa Margaret Ngule. Kama alivyokueleza mwenzangu Joyce Mwakalinga, jana ulifanyika uchaguzi wa wenyeviti na makamu wenyeviti watakaoongoza kamati 12 maalum kwa kujadili na kupitia rasimu ya katiba, na uchaguzi huo ulifanyika katika kumbi mbalimbali zilizoko hapa mjini Dodoma na sio ndani ya ukumbi wa Bunge. Na tayari kabisa namuona kiongozi wa Bunge maalum la Katiba akitaja orodha ya viongozi hao, na hebu sasa tumsikilize.
Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha na makamu wake ni Mheshimiwa Shamsa Mwangunga. Kamati namba 3 aliyechaguliwa mwenyekiti ni Dr. Francis Michael Mabubu na makamu wake ni Mheshimiwa Fatma Musa Juma. Kamati namba 4 mwenyekiti ni Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, makamu wake ni Dr. Sira Ubwa Mamboya. Kamati namba 5 Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed mwenyekiti, makamu ni Mheshimiwa Assumpta Mshama. Kamati namba 6 mwenyekiti Mheshimiwa Steven Masato Wasira, makamu Mheshimiwa Dr. Maua Abeid Daftari. Kamati namba 7 mwenyekiti ni Brigadier General mstaafu Hassan Ngwilizi, makamu Mheshimiwa Waride Bakari Jabu. Kamati namba 8 mwenyekiti Mheshimiwa Job Yustino Ndugai na makamu Mheshimiwa Biubwa Yahya Othman. Kamati namba 9 mwenyekiti Mheshimiwa Kidawa Hamid Saleh, makamu Mheshimiwa William Ngeleja. Kamati namba 10 mwenyekiti Mheshimiwa Anna Margaret Abdallah na makamu ni Mheshimiwa Salmin Awadhi Salmin. Kamati namba 11 Mheshimiwa Anna Kilango Malecela na makamu Mheshimiwa Mhandisi Hamad Y Masauni. Kamati namba 12 mwenyekiti Mheshimiwa Paul Peter Kimiti na makamu mwenyekiti ni Mheshimiwa Thuwaiba E. Kisasi. Hizo ndio kamati zetu zile 12 walioteuliwa na mwenyekiti usiku wa jana. Mheshimiwa Fakharia Hamis Shomari, Mheshimiwa Mary Chatanda, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba, Mheshimiwa Amon Mpanju na Mheshimiwa Hamud Abu Juma.
Tano ukiongeza na wale ambao tayari wamechaguliwa sasa kwenye chaguzi wale 14, tunatimiza kamati ya uongozi ya bunge maalum. Na leo tutaanza kazi saa 4 kamili. Tutakutana kwenye ukumbi, ndani ya ukumbi wa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya mkutano wetu wa kwanza. Zaidi ya hivyo, niwakumbushe tu shughuli za leo zilivyo, kwa sababu humu ukumbini hatuna shughuli nyingi, ndio tunakaribia kuhitimisha hivyo. Shughuli za leo ni kutoa nafasi kwa kamati ya uongozi kukutana ili sasa ipange ratiba nzima ya jinsi ambavyo tutaendesha shughuli zetu kama kanuni zinavyosema. Na ajenda nyingine za kamati ya uongozi leo ni kutazama zile sura za rasimu, na ili tuje tupendekeze kwenu waheshimiwa wabunge wa bunge maalum mtiririko mzima wa jinsi tutakavyo zikabili hizo sura za rasimu. Yapo mapendekezo mengi, wengine wanasema tuanze hivyo hivyo 1 na 2, 3 na 4, hivyo hivyo. Wengine wanasema hapana, tuchague zinazofanana. Sasa yote haya yatazingatiwa na kamati ya uongozi ili tuweze kupata mtiririko ambao tutaupendekeza kwenu kwa maamuzi. Na la pili, ajenda ya pili nayo nzito vile vile ni kufanya mapendekezo kuhusu namna ya kupiga kura, tukizingatia kwamba kanuni zetu zile mbili, 37 na 38 zinazungumzia tu kwamba uamuzi ni wa kura, haielezeki ni kura za namna gani, na kama kwa kila uamuzi tutapiga kura ya aina ile ile au vipi. Sasa hayo nayo ndiyo yatakayochukua siku ya leo, na nimeshauriwa na kukubali kwamba kwa maana hiyo basi, baada ya kukaa kamati ya uongozi, ni vizuri makundi mbalimbali nayo yakakaa yakajaribu tu kuzingatia hali hiyo, makundi ya caucus yajaribu kuzingatia ajenda hizo mbili, ila kamati ya uongozi leo itakabidhi mapendekezo yetu kwa bunge hili maalum kwa kamati ya kanuni na haki za bunge, kwa sababu kesho ndio tunaamua. Kesho asubuhi humu tutaamua upigaji kura uweje, na tutaamua pia kazi yetu tutaitekeleza kwa njia gani, kwa kuzingatia zile sura za rasimu ya katiba tulionayo ambayo ndio kitendea kazi kikuu. Baada ya matangazo haya, ningetoa nafasi kama kawaida, kama kuna waheshimiwa wabunge wana hoja, maswali ya kuuliza uliza ufafanuzi, tuweze kuondoka hapa tukiwa tumeelewana. Na kuna Mheshimiwa Mnyika tayari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba ufafanuzi juu ya jambo ambalo liko kwenye orodha ya shughuli za leo. Taarifa yako Mheshimiwa Mwenyekiti kuhusiana na uchaguzi na hasa juu ya muundo wa kamati ya uongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, siko hapa kwa ajili ya kuhoji busara ambazo zimefanya chaguzi katika kamati mbalimbali, lakini niko kwa ajili ya kuomba ufafanuzi kutoka kwako Mheshimiwa Mwenyekiti juu ya namna ambavyo umeyatumia madaraka uliopewa na kanuni ya kuteua wajumbe watano. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulivyopewa orodha ya jana ya wajumbe kwenda kwenye kamati, ilionekana kwamba wajumbe humu pamoja na kuwa wote ni wajumbe, tunatoka pande mbalimbali za muungano, lakini vile tunatoka makundi mbalimbali na taasisi mbalimbali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia sura ya hii kamati ambayo imekamilishwa na uteuzi wako, imekosa kwa kweli uwiano wenye sura ya kitaifa kwa pande mbili za kimuungano, lakini hata makundi mbalimbali. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni declare interest tu, mimi ni mjumbe lakini natokea chama kinachoitwa Chadema, ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninashangazwa na hali ya kwamba kamati ya uongozi ambayo inakwenda kufanya maamuzi mazito juu ya mambo kama ya ratiba, mambo kama ya sura, mambo kama ya kura ya wazi au sio siri na mambo mengine nyeti, haina mjumbe hata mmoja kutoka chama cha Chadema ambacho kimsingi ni chama kikuu cha upinzani. Ni jambo la ajabu. Kwa maana yake nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kamati hii itaendelea kulalamikiwa sio tu kwa kukosa uwiano wa pande mbili za muungano, bali hata katika upande mmoja wa muungano kukosa sura kabisa ya uwakilishi, ambalo jambo ambalo halieleweki. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba tu kupata ufafanuzi juu ya namna ambavyo ulizitumia busara zako kwenye kufikia maamuzi uliofikia. Mwenyekiti, nashukuru sana.
Waheshimiwa, maamuzi haya huwa hayawezi kufurahisha kila mtu. Kuhusu kwamba hakuna uwiano wa muungano, ningependa kueleza kwamba Bi Fakharia ni mbunge kutoka Zanzibar. Kuhusu jinsia nadhani imekaa vizuri. Kuhusu upinzani, tuliona mmoja wa viongozi wakuu wa upinzani Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba awakilishe kambi ya upinzani. Sio lazima kila chama, tuna vyama 21, nafasi zenyewe zilikuwa 5. Ningejaribu kutenda haki kwa kila chama, ingekuwa ni vigumu sana kuwa na kamati, watakuwa wengi kuliko hata idadi ya kamati yenyewe. Kwa hiyo sina ubaya wowote na Chadema au chama chochote kingine, lakini turidhike kwamba upinzani umewakilishwa tena na mwenyekiti wa taifa wa chama cha upinzani, na ni moja ya vyama vikubwa hii CUF. Na sio hivyo tu, kwa ninyi ndugu zangu wa upinzani, huyu ndio mwenyekiti wa ile inaitwa Ukawa. Kwa hiyo mawazo yenu yote ya Ukawa yanapitia kwa huyu Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba, na ni msemaji mzuri, mtetezi wa haki. Kwa hiyo upande wa walemavu nimemteua Mheshimiwa Amon Mpanju. Kwa hiyo sioni kwa vyovyote vile ili jambo kama hili ingekuwa na malalamiko, lakini nadhani nimejitahidi, sikuwa na ubaya na mtu yeyote wala sikuwa na upendeleo, lakini hapa tulipofika nadhani pazuri. Mheshimiwa Mnyaa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutumia kanuni ya 52(8) na mimi pia ni nataka mwongozo wako kwa jambo ambalo kidogo linaelekea kama alilosema Mheshimiwa Mnyika, lakini lina tofauti ndogo. Na jambo hili mimi jana nilitaka mwongozo wako, nikauliza busara za kiti, na katika majibu yako ukaomba Mwenyezi Mungu lisitokee hilo, lakini viashiria vyote vilikuwa viko tayari vya kitaalamu kuonesha litatokea hilo, na Mungu kajalia limetokea hilo, kwamba sasa katika kamati 12 wajumbe kutoka Zanzibar wenye viti ni watatu tu katika 12. Hii ina maana kubwa sana kwamba hata katika kamati ya uongozi, kwa hivyo katika watu 19 wajumbe kutoka Zanzibar watakuwa ni watano tu. Makamu wenye viti anaweza kuingia kwa mwenyekiti endapo tu pale mwenyekiti atakuwa hayupo. Kwa hivyo kamati ya uongozi wataingia wenye viti tu. Sasa swala kwamba hili bunge maalum la katiba, katiba pamoja na mambo mengine yote yaliyomo ambayo tunayapigania, lakini ni jambo ambalo linaeleweka Tanzania nzima, jambo lenye utata mkubwa ni swala la muungano, na katika hili ndilo lililochukua muda mrefu tume. Mheshimiwa Rais alipounda ile tume Ya Jaji Warioba alichagua watu nusu kwa nusu upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara. Bunge hili kwa kuwa kuna two-thirds inayotulinda, inayolinda wale wachache, lakini basi hata katika kamati ya uongozi wajumbe wa kutoka Zanzibar wawe 4 kwa 19, wakati kuna maamuzi ya kiutawala, kuna maamuzi mengi sana ambayo yanafanyika kwa mujibu wa kanuni ya 58. Sasa busara za kiti katika jambo hili ambalo lina utata, uwiano wa kimuungano, hii kamati tena katika hao 13, katika hao watano watakaoingia katika kamati ya uongozi takriban wote ni CCM. Sasa hili tunaongoza hii bunge maalum la katiba ni bunge la CCM au ni bunge la nchi nzima? Kwa hivi tunavyoelekea, hata maneno ya rais aliyotuasa ni kwamba tusende katika itikadi, ina maana zimetushinda. Na ndiyo maana hata katika hili kabrasha la majina, badala ya kuweka mtu kutoka bara, kutoka Zanzibar, pia umeweka hafu CCM Chadema, kiasi ambacho hata mtu angegombea kamati ya uongozi anatizama hili jina gani CCM, na walio wengi CCM hapewi. Na yale yale ndio yametokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hali kama hii ni yale yale malalamiko kwamba Wazanzibari wanaburuzwa, hawako katika ubia wa usawia katika suala hili, na hili linaleta mkanganyiko, na sidhani katika mwenendo kama huu na spiriti kama hiyo ambayo inaonekana hakuna imani safi, imani ni ile ile ya kuwaburuza Zanzibari, hatuwezi kufika. Naomba mwongozo wako kiti, utarekebisha vipi masuala haya? Asante.
Waheshimiwa wabunge, maneno haya ya kuburuzwa Zanzibar, kuburuzwa Zanzibar, sijui kwanza tupime kazi ya hii kamati. Kamati ya uongozi kazi yake sio maamuzi. Hakuna linalofanywa na kamati ya uongozi ambalo haliji katika bunge maalum. Uwiano huu tunaousema na CCM kuwa wengi, ukweli ni kwamba CCM ni chama kikubwa, kina wengi. Sasa utafanyaje? Na haya ni matunda ya uchaguzi. Nalazimika kusema jambo lililo dhahiri kabisa. Kwa uwiano humu hata ufanyeje kwa sasa, kwa mwaka huu wa Mwenyezi Mungu, mwaka 2014, CCM ndio wengi. Kwa hiyo unapotenda haki kwa uwiano kwenye kamati yoyote, CCM watakuwa wengi zaidi kuliko wengine. Na hilo sio tatizo la mwenyekiti, ni tatizo la wananchi wa Tanzania, ndivyo walivyoamua. Kuhusu wenye viti wa kamati kuingia kwenye kamati ya uongozi kuwa ni wanne, hata hiyo ni kazi kubwa imefanya mashauriano hata kufika hapo. Si ajabu ungekuwa uchaguzi ambao haukusimamiwa vizuri, hali pengine ingekuwa sio hivyo ambavyo hata tunaona. Lakini la mwisho ni kwamba jamani, twende na nia nzuri. Lazima twende na nia nzuri, vinginevyo hakuna namna ambavyo ungeweza kufanya ili eti ufikie, kwa mfano anachosema Mheshimiwa Mnyaa, uwiano uwe nusu kwa nusu. Kwa muundo wa bunge hili maalum, uwiano wa nusu na nusu haupatikani. Utaupataje nusu kwa nusu? Pili, kwenye uchaguzi ni ridhaa ya wale wanaopiga kura, mwenyekiti ataingiaje kwenye hilo? Kwa hiyo mimi nadhani twende vizuri tu, tutafika mahala ambapo Watanzania wanatutarajia tufike bila kutiliana mashaka. Mheshimiwa Profesa Lipumba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba kukushukuru kwa kunipendekeza na mimi niingie katika kamati ya uongozi.
Lakini kama ulivyoeleza, ni kweli niko katika ni mjumbe wa Ukawa, lakini sio mwenyekiti wa Ukawa. Mwenyekiti wa Ukawa ni Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kwa hiyo kama pengekuwa na swala zima la kumpata mwenyekiti wa Ukawa, basi ambaye alikuwa anastahiki kuteuliwa alikuwa ni Mheshimiwa Freeman Mbowe. Lakini pili, mimi nilishiriki katika uchaguzi na katika kamati ya 10 Mama Anna Abdalla ndio aloshinda katika uchaguzi wetu, na nina uhakika ataniwakilisha vizuri kama mjumbe wa kamati namba 10. Lakini tatu, mwenyekiti, mimi kweli ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha CUF, na kama unavyoelewa chama chetu cha CUF ngome yake kubwa ni Zanzibar, na sababu ya mimi kuingia ndani ya siasa kwa kweli ilikuwa kuleta umoja wa kitaifa. Chama cha CUF kilikuwa na nguvu sana Zanzibar, na bara kilikuwa hakina nguvu. Niliamua kuingia katika sababu kubwa kuunganisha Zanzibar na Tanzania bara, chama cha CUF kiwe ni chama cha kitaifa. Kwa hiyo swala la uwakilishi wa Zanzibar ndani ya kamati ya uongozi ni jambo muhimu, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya uongozi ndiyo inayopanga ajenda, na anayepanga ajenda ndiyo anayeleta mambo muhimu ambayo yatakayoamuliwa na hili bunge maalum. Na kweli umeeleza kwamba mmejitahidi sana kujipanga hata kupata hao walioingia ndani ya kamati ya uongozi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo hiyo mmejipanga vizuri sana na kuhakikisha kwamba viongozi wa vyama vya upinzani ama wajumbe wanaotoka katika vyama vya upinzani hawaingii katika kamati ya uongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hali hiyo na mchakato mzima ulivyokwenda katika kipindi hiki tangu umekuwa mwenyekiti, na mimi nakuheshimu sana, ni kaka yangu, wewe ni mwanangu kwa huko kwetu Unyanyembe, lakini katika hali inavyokwenda ndani ya bunge hili ni wazi kabisa kwamba hakuna nia njema ya kupata katiba ya wananchi. Katika hali hiyo, mwenyekiti, pamoja na kukuheshimu sana na naendelea kukuheshimu, sintaweza kuingia katika kamati ya uongozi nikaweza kuwa chambo cha kutumiwa kwamba kamati hiyo ina mwenyekiti mkubwa wa chama kikubwa cha upinzani. Hilo siwezi kulifanya. Tutapambana kwenye kamati namba 10 na ndani ya bunge maalum kujenga hoja, lakini hilo nawaachia wenzangu muweze kuendelea na mipango mlionayo. Lakini kwa kweli nimesikitishwa na mpango maalum mlionao wa kulifanya bunge hili maalum kuwa ni bunge la CCM. Kwa hiyo siwezi kuingia katika kamati ya uongozi. Nakushukuru sana.
Au ukiteuliwa ni hiari kuchukua nafasi ama kutokuchukua. Na kushukuru kwamba umeamua kusema unachoona we ni ukweli na kwamba hutaki kuwa unakataa uteuzi wa mwenyekiti. Waheshimiwa wabunge, nadhani tukikaa hapa kujadili uteuzi wa mwenyekiti tunaweza tukachukua siku nzima, kwa sababu yale mengine ya uchaguzi Sijui nini, mimi nilaumiwe kwa kitu gani? Labda yale ya uteuzi, lakini ya uchaguzi ni matokeo ya uchaguzi. Mwenyekiti anahusika vipi? Na mambo ya uwiano nimekwisha yaeleza, ndio hali halisi iliyomo hata humu. Hata hivi sasa tungepiga kura, matokeo hata kama, ndio maana imewekwa ile kinga ya theluthi mbili jamani, kwa kuzingatia kwamba upande mmoja usipate kila kitu. Kwa hiyo mimi nadhani wale wote ambao wanataka kusimama kusema sijui mwenyekiti hakuteua huyu hakuteua yule, mimi nadhani haitusaidii. Tuna kazi kubwa mbele yetu, na iliyobaki tukaitende hiyo kazi, kwa sababu kama nilivyosema kwenye mambo ya uteuzi kila mmoja ana maoni yake hapa, na yeyote angekuwa mwenyekiti hapa naye angeteua na bado tungelalamika. Kwa hiyo tumalizie hivyo. Nilikuona Mheshimiwa James Mapalala. Sio James, Mheshimiwa Mapalala. Basi baadaye atakuja yule mwenye mahitaji maalum pale nyuma pale.
Sasa itakuwa utovu wa nidhamu tena.
Nakushukuru sana Mheshimiwa kwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na kutoa mawazo yangu. Lengo langu mimi ni kusema kwamba jinsi tunavyopeleka mambo haya ya kamati, kama alivyosema mzungumzaji mmoja hapa kwamba hayaendi jinsi inavyotakiwa. Inaonekana wazi. Mimi najua kabisa kwamba CCM ni chama kikubwa, ndio kina wabunge wengi zaidi, lakini haionyeshi kwamba kuna heshima kwa wengine waliokuja, kwa sababu hakukuwa na sababu ya kutuita sisi kama tungekuwa tunadhalilishwa. Sasa natoa mfano wangu, jana niko katika kamati namba 1, ambapo hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwemo. Tulipokaa wakati tunataka kuanza sasa kufanya majadiliano, hatujachagua mwenyekiti. Bwana mkubwa mmoja akaruka kutoka kiti chake akaenda akakaa kwenye kiti cha mwenyekiti, akasema mimi sasa ndio mwenyekiti. Aliposema namna hiyo, mimi nikasimama nikasema, ni nani amekuchagua? Hujachaguliwa bwana wewe, tufuate taratibu. Akasema huyo tumemchagua. Wakasimama watu wengi wakaanza kunifanya mimi kama mtu sifai, labda nimefanya namna gani sijui. Sasa wakatumia nguvu, wakaanza kuwa na rukaruka na kufanya nini. Sasa ikabidi mimi niwaambie kwamba mimi sitatoa nani, sitapiga kura. Lakini baadaye basi Waziri Mkuu alikuja kuniambia, bwana, usio nafuata mambo madogo madogo na watu wengine hawa vijana wahuni na nini. Basi ikawa sina la kusema, ikawa sina la kufanya. Nikamheshimu mwenyekiti, nikamheshimu mheshimiwa aliyenishauri hadi nikapiga kura. Lakini ningekuomba mimi mheshimiwa, sisi wenye vyama vidogo tupate heshima sawa kama wabunge wengine walioko humu. Tunaomba haki yetu tu ya kawaida kwamba tunaheshimiwa, tukitoa mawazo yazingatiwe sisi vile vile, lakini sio kupelekwa namna hiyo. Nakushukuru mwenyekiti.
Hapana, nilimpa nafasi mwenzetu kule mwenye mahitaji maalum.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mtaongea tu, mtaongea.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ambayo leo asubuhi naweza bunge lako la Katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza Ninakuamini sana katika maamuzi yako mengi, kuanzia nimekusikiliza muda mrefu katika mbali na hapa katika bunge hili, ila ninakuamini kuanzia ulivyokuwa unaendesha vikao vya bunge vingine vilivyokuwa vimepita wakati wako. Hilo ninakukubali kabisa kwamba wewe una hekima nzuri na unaweza ukafanya kitu ambacho kitakuwa kina manufaa kwa nchi hii ya Tanzania. Sasa swala moja ambalo nataka kulizungumza, naomba nisiposema haya taifa litanishangaa, Mheshimiwa Rais ameniteua huku kufanya nini, na nikikaa kimya kwa swala la hili ambalo naenda kulisema itakuwa ni hatia kwangu mimi ambaye nimetumwa kuwepo mahali hapa, kwa sababu ya mazingira ambayo watu tumekuwa tunakutana nayo katika bunge hili. Bunge hili kwanza tukubaliane, kuweka maagano sio swala la mchezo. Kuweka la maagano lilikuwa swala la hata la damu, sawa? Tuongee hilo. Naomba msitafsiri vibaya, kwa maana huwa watu wanaofanya maagano huwa wanachangia damu. Sasa kuna swala ambalo wabunge wengi, wajumbe wengi wana wasiwasi. Wana wasiwasi juu ya mambo ambayo yanaendelea mahali hapa kwa sababu tu ya mtazamo tuliokuwa nao, na huu utaturudisha nyuma kama tusipokuwa na ujasiri. Najua kuna watu wanahisi wachache, wanyonge. Ukijihisi mnyonge, hapa tunakuja vitani. Tunakuja vitani kwa maana sio vita kupigana bunduki wala kumwaga damu, vita ya kuweza kutafuta njia yoyote ya kuweza kufikisha katiba hii hiyo ya wananchi. Sasa kwa kusema hayo ambayo ninayazungumza, natoa wazo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uteuzi wako wa wale watu watano uliowateua, ni kweli kwamba umeweka watu wenye ulemavu, mmoja mwenye ulemavu, lakini katika naomba touching ya watu wao isiwe watu wanajirudia. Kuna sehemu ambao watu wengine wameshagusa, naomba touching yake angalau atafutwe mtu mwingine ambaye anaweza akawakilisha walemavu. Walemavu hapo tuko aina nyingi. Tuko walemavu wa miguu, tuko walemavu wa viungo, tuko watu wenye ulemavu wa macho na mbalimbali katika misingi hiyo. Kwa hiyo mimi nimesikitika kuona kujirudia rudia mtu wa aina moja. Hilo swala limenisikitisha kwa sababu kuna walemavu wa aina nyingi wanatakiwa kupata wawakilishi wao mahali hapa. Hilo ni moja. Hilo ni moja. Alafu mimi ninaomba kwa kuheshimu mwenyekiti wetu ambaye ni Mheshimiwa Sitta, tunaomba ndugu zangu ambao tunasema chama tawala, mimi nawasihi chama tawala, watu washahisi kwamba wao wanyonge, na nyinyi mshajulikana, mpo wengi, mnaweza mkajiita kwamba ni wafalme tayari. Tunaomba kwa kuwa kweli mna nia ya nchi hii, mnataka nchi hii iweze kusimama, nchi hii ipate katiba nzuri, naomba mwe kidogo mna moderation, msionyeshe hisia zenu moja kwa moja. Ndio mpo wengi, mpo wengi, naongea kama mwananchi wa Tanzania. Tunajua kabisa wa CCM wako wengi, Chadema wako wachache, SCUF wako wachache, na makundi mengine wako wachache, lakini mkionyesha ile hali ambayo mnaweza mkainuka tu, siwasemi vibaya, na wasii ili tuweze kupata watu wasio na hofu, watu wasiogope. Maana kuna watu washakuwa wanyonge kwa sababu wanahisi wakifanya hiki wenzetu wengi watafanya hivi. Lakini mimi siogopi wingi, siogopi nini, ninachoogopa hoja za watu ambao watakazotoa. Kama hoja ina maana tutaizingatia, kama hoja haina maana hatutaizingatia. Kwa hiyo mimi ninawasihi na rafiki zangu wa CCM, nawasihi kabisa kutoka moyoni, nawasihi CCM, naomba muwe kidogo na moderation kwa ajili ya watu wasijisikie wanyonge. Mimi binafsi sina chama chochote, lakini nawasihi msiwafanye watu wajisikie wanyonge, wajisikie wapo kwao, wanaweza kusimama na kufanya kitu cha maana. Hilo ndio mimi nimemaliza hapo.
Mheshimiwa Kafulila.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa kwa Mheshimiwa Mbatia. Umesimama. Nani amesema taarifa? Mheshimiwa Lukuvi.
sasa
Lukuvi ameingia sasa hivi chairman.
Umeingia sasa hivi.
Hivi umeleta ubaguzi wa wazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka tu kutoa taarifa ndogo juu ya maelezo aliyotoa mzee wangu Mapalala. Taarifa tu, kwa sababu na mimi ni mjumbe kama yeye. Sasa tusije tukaacha maneno haya yakaonekana kama ni ya ukweli. Kamati namba 1 ilifanya uchaguzi wa kidemokrasia na kamati nyingi tumefanya hivyo. Mjumbe mmoja ambaye ni Mheshimiwa Mnyaa alimpendekeza Kesi kuwa mwenyekiti wa muda, tukaunga mkono wote, na Mheshimiwa Kesi akaenda kuchukua kiti, akatuongoza, tukafanya uchaguzi vizuri, na waziri mkuu wala hakusema kwamba Kesi muhuni. Haya ni maneno ya kutunga, hawezi kumuita mjumbe muhuni. Kwa hiyo nitaka kutoa hiyo taarifa, na taarifa nyingine ni kwamba nampongeza Mheshimiwa Hamadi kwamba katika makamati yote mtu aliyejitokeza kugombea ni Hamadi Rashid Kafu. Amechaguliwa na walio wengi wamempa. Sasa gombeeni, msitafute vitu vya kwenye sahani, gombeeni.
Mheshimiwa Kafulila.
Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Lukuvi amepotosha maneno ya Mheshimiwa Mapalala. Hajasema kama mwenyekiti muhuni.
Taarifa tumeipokea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ni taarifa. Hajasema Mapalala hakusema mwenyekiti aliyoteuliwa muhuni. Aliambiwa, alivyotamka kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alimwambia kwamba hawa waliofanya hivyo, waliomuunga mkono wale, kwamba haya ndio ni mambo ya kihuni, lakini hajasema kama mwenyekiti aliyeteuliwa muda muhuni. Na wewe usipotoshe maneno, sema ambavyo yule ametamka.
Haya, tumepokea taarifa. Mheshimiwa Kafulila.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuomba mwongozo wako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea ndani ya bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna sifa mbili za kiuongozi. Unaweza ukawa na uhalali wa kisheria ukakosa uhalali wa kisiasa. Mwenyekiti, wakati unachaguliwa, moja ya nguzo kubwa ambayo imekufikisha hapo ushinde kwa kishindo ni uhalali wako wa kisiasa. Ulionekana kwamba ni mtu ambaye unakubalika na pande zote. Kwa matumaini ya watu ambao tuko ndani ya bunge hili ni kwamba wewe unaweza kuwa mtu ambaye kwa kweli utakuwa wa mwisho kutokuwa fair. Hiyo ndio ilikuwa imani yetu, kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza asiwe fair, basi wewe huenda ungekuwa wa mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana wakati unazungumza ulizungumza hekima moja muhimu sana kwamba nafasi zile ambazo utaziteua wewe, moja ya mantiki yake ni kujaribu kubalance, kuangalia kwamba ni makundi gani au ni kundi gani ambalo kimsingi ni muhimu lakini nafasi yake imeshindwa kuonekana kwenye kamati ya uongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni kijana mdogo na wewe ni mzee wangu na kuheshimu sana, na ninaamini kwamba una uwezo wa kufanya bunge hili lifikie matumaini ya Watanzania. Lakini kwa jinsi hii ambayo unakwenda nayo ya kusema kwamba CCM ni chama kikubwa, haya ni matokeo ya uchaguzi, unaondoa dhana ya bunge hili kuwa bunge la taifa na matokeo yake inakuwa mkutano wa chama. Kwa mimi mwenyekiti, kwa ajili ya uhalali wako wa kisiasa ndani ya nchi, Sio humu ndani tu, unaweza ukashangiliwa sana humu ndani, lakini huko site wakaona tofauti. Kwa nakuomba mwenyekiti, wewe ni mtu mzima, ni msomi na una uzoefu. Nashauri kama kijana, nashauri kama mbunge, unaweza ukajipa muda kutafakari upya kuhusu uteuzi wako. Tusikushinikize ubadilishe sasa. Tusikushinikize mwenyekiti ubadilishe sasa, lakini jipe muda ufikirie tofauti. Hali sio shwari. Ili bunge ni bunge la taifa. Pamoja na kwamba CCM ndio chama kikubwa, kina composition kubwa ndani humu, bado watu wanahitaji bunge hili lichukue sura ya nchi. Kambi ya upinzani kumteua mtu mmoja kati ya watu watano katika mazingira ambayo tayari CCM kwa sababu ya ukubwa wake imekwisha kushinda nafasi nyingi. Mwenyekiti, unasababisha inconsistency. Ulichokisema jana kwamba utabalance, leo haufanyi ambacho umekisema jana. Kwa nashauri mwenyekiti, jipe muda, usipate jazba, ujipe muda ili jambo usipolifikiria upya mwenyekiti, utakuwa ni mwanzo mbaya. Ndio ushauri wangu mwenyekiti.
Jenda mwenyekiti.
Ngoja. Mheshimiwa Kafulila, hivi katika nafasi zile tano ambazo unatakiwa kuzingatia walemavu, jinsia na nini, wewe ungekuwa mwenyekiti ungeteua wapinzani wangapi ili wajumbe waridhike kwamba umetenda haki? Tuelewane tu, ni kushauriana tu, hakuna haja ya jazba wala.
Mwenyekiti, ni kweli kwamba hakuna jazba, ni masuala ya kuelewana, kwamba katika mazingira ya kawaida unapoongoza bunge kama hili, mambo makubwa mawili yanapaswa kuonekana. Mwenyekiti,
Mwenyekiti amekuomba ushauri kwa heshima kubwa, nchi nzima inakuangalia kwamba una nafasi tano, unatakiwa uzingatie jinsia, uzingatie watu wenye mahitaji maalum na kadhalika na kadhalika, na pande mbili za muungano.
mwenyekiti ndio
Wewe ili uridhishe watu ungeteua kutoka kambi ya upinzani wangapi?
mwenyekiti, kati ya nafasi tano, kama ningepewa nafasi ya kuteua, kwa sababu upinzani na chama tawala ni moja ya fakta kubwa katika maamuzi. Muungano kwa maana ya bara na Zanzibar ni moja ya fakta muhimu. Ningeshauri kwamba walau kutoka upinzani kati ya tano, japo nafasi mbili kutoka kambi ya upinzani, nafasi moja kutoka kwa wale ambao wako nje ya vyama na hawaonekani kuwa na chama chochote. Manake mwenyekiti,
Nimepata jibu. Mheshimiwa Kesi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi ni mjumbe kwenye kamati namba 1, wajumbe wa namba 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, sikujipendekeza mimi kuwa mwenyekiti wa muda. Ndugu Mnyaa, Injinia Mnyaa alinipendekeza. Baada ya kupendekeza mimi, kuna mwingine ndugu Mtanda akampendekeza waziri mkuu. Kuna mwingine akampendekeza Mutazi Mangungu. Lakini mimi nikaenda kwenye kiti na wote wakajitoa. Nikasimamia uchaguzi ulikwenda kihalali. Sasa namshangaa Mheshimiwa Mapalala haelewi mambo ya uchaguzi, wakati na yeye alikuwa mwenyekiti wa chama, lakini haelewi mambo kama haya. Mimi nilipita kwa kura nyingi na wote walijiondoa, pamoja na waziri mkuu na Mangungu alijiondoa, akaniachia kiti, nikaendesha bila upendeleo wowote. Labda nafikiri pale mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti, kulikuwa na posho. Posho ilikuwa hakuna. Mimi ni mwenyekiti wa muda kuendesha kikao, kupata mwenyekiti na makamo wake, na wajumbe wote waliniunga mkono. Nashangaa kusema kweli, ndugu Mheshimiwa Rais amechagua wajumbe kwanza kwenda kupewa semina, nadhani hawaelewi namna uchaguzi unapokwenda.
Mheshimiwa Ave Maria.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Wajumbe wenzangu ambao tumehudhuria tunashiriki katika hili bunge maalum la katiba, ningependa labda kwanza ya awali ya yote tukumbuke kwamba hizi kanuni tulivutana nazo kwa karibu zaidi ya wiki 3 tukazipitisha. Lakini kuna kitu kimoja, mimi ninatoka katika kundi la 201 taasisi za elimu. Tumekuja sisi tuko 20 kwa ujumla wetu, bara pamoja na Zanzibar. Tatizo lililokuwepo ni la tangu mwanzo, ni kwamba kosa kubwa lililofanyika ni pale tulipoamua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi Zanzibar wao automatically wawe wajumbe wa baraza la bunge hili maalum la katiba. Na ndipo maana naomba mnisikilize, huu ndio msingi wenyewe, tusianze kulalamika sasa hivi wakati kosa lilishafanyika nyuma. Mheshimiwa Rais katika uteuzi wake alizingatia yale makundi maalum. Tumekuja hapa kwa uwakilishi 20 20, hata vyama vya siasa vimekuja bila kujali hiki ni chama tawala, hiki ni chama ambacho kimesajiliwa juzi. Vyama vyote vyenye usajili wa kudumu vina wawakilishi wawili wawili. Tatizo limekuwepo kwa wale walioingia kwa nafasi zao. Sasa tunachotakiwa, bahati mbaya tunakuja tunaendeleza ushabiki wa vyama. Hapa tungekaa tukafikiria maslahi ya Watanzania ambao wanatusubiri, tungefika mbali. Ushabiki wa vyama tuuweke pembeni. Naomba sana sana sana, ni kweli kosa limefanyika, lakini lazima tuangalie jinsi gani tutatoka hapa. Hatutengenezi katiba ya vyama, tunatengeneza katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ambayo ina wanawake 51%, wanaume 49%. Ningeomba tujaribu, tukiona kwa kuwa kanuni zetu zinaturuhusu kufanya marekebisho, leo tutapokea ratiba ya kwanza. Tukiona kuna tatizo, mimi ningeomba jamani, tuache hii kuhisi. Tukiona kama wanatuwekea ratiba ambayo haieleweki, basi tutumie kanuni zetu kuomba kutengua baadhi ya kanuni ambazo zinatuongoza ili tuweze kutengeneza muafaka ambao utatuongoza. Mimi ninaomba tuache ushabiki wa vyama, tuangalie jinsi gani tutaendelea mbele. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Msigwa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Binafsi nisingependa nirudie sana maneno ya busara ambayo Mheshimiwa Kafulila ameyazungumza, lakini nilitaka tu kwa heshima kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka tu nijaribu kurudisha historia kidogo, kwa sababu historia ni mwalimu mzuri. Mzungumzaji aliyopita amezungumza kwamba jinsi ambavyo wajumbe tumepatikana humu ndani, lakini ni ukweli ambao haupingiki kwamba hii hofu ya kumezwa na watu walio wengi ilianza mapema sana toka tukiwa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mwenyekiti, mimi nilikuwa nakuomba tu kama wenzangu walivyozungumza kwa busara ambazo tunategemea unazo, isingekuwa busara sana yale ambayo tuliokuwemo humu ndani zikatokea vurugu, public iliona. Isingekuwa busara sana yale ambayo tulikuwa tunadai yaonekane yale yote ambayo tulikuwa tunahisi wapinzani kwamba yatakuja kutokea, inaonekana sasa mkondo unakwenda vile vile. Kwa hiyo mimi ningeomba tu kusisitiza Mheshimiwa Mwenyekiti kwa busara zako kama ambavyo mzungumzaji aliyopita amezungumza kwamba kwa kweli wakati mnaomba kura hapa za kuchaguliwa tulikuwa tuna imani kubwa na wewe kwamba utabalance, utaweka mambo sawa na kutuunganisha wote kwa pamoja tuwe kama Watanzania, japokuwa hizo hisia zinaondoka. Kwa hiyo mimi ningeomba tu kwamba hii yale ambayo, kwa sababu kwa kweli humu ndani tunaweza tukashangilia tukacheka, lakini kitu kinachoonekana kwenye public ni tofauti, na itakuwa ni kitu cha aibu sana tukafanya maamuzi huku alafu watu wa nje wakaenda wakakataa. Mimi nikuombe tu mwenyekiti, kwa kweli hali sio nzuri, kuna dalili za wazi kabisa za makundi madogo kumezwa. Mimi ningeomba tu mwenyekiti urudishe sura ya Utanzania, tuwe Watanzania hapa, watu wapate nafasi kwa competence yao, si kwa sababu ya cover za ya vyama vyao ambayo hapa ndio imedominate. Watu wanabebwa tu kwa sababu tu wanatoka chama fulani, si kwa sababu ya competence yake. Kwa hiyo ningeomba mwenyekiti hiyo ubalance, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba Chadema ina followers wengi huko nje, CUF ina followers wengi huko nje. Sasa huo ukweli hata kama ukiukataa ndio ukweli kwamba huko nje kuna followers wanategemea wapate representative wao ndani humu. Sasa mkipuuza mkaignore mkaona kwamba hicho kitu hakipo, Tutacheza hapa, mwisho wa siku tutatoka nje ambako na kwenyewe kuna watu. Kwa hiyo nikuombe tu mwenyekiti, hii miwashawasha ya watu hapa ya ushabiki wa vyama haiwezi kutusaidia, haiwezi kutupeleka mbali. Tunataka tutengeneze katiba ya Watanzania, sio ya Chama cha Mapinduzi. Hatutengenezi katiba ya Chama cha Mapinduzi, tunatengeneza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na busara hizo ninaamini mwenyekiti, Mheshimiwa Sitta, mzee wa viwango, unaweza ukaonyesha hivi viwango. Nadhani hii ni chance nzuri ambayo umeipata. Nikushukuru sana mwenyekiti.
Namalizia wawili tu sasa, Mheshimiwa Kangi Lugola na Mheshimiwa Mbatia. Basi hatuwezi kama ni kubishana kuhusu uteuzi haina maana hata kidogo.
Mwongozo tofauti, mwenyekiti. Kuna mwongozo tofauti na huu unaojadiliwa. Kwa hiyo sio kwamba sisi tuna mwongozo huu.
Hebu tumsikie nani Kangi Lugola.
Mimi nina mwongozo tofauti na huu unaojadiliwa. Nina mwongozo wa kiti tofauti na huu.
Tukae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni kama jaji wa Mahakama Kuu ambaye amemtia hatiani mtu aliyeua na anapaswa kufanya maamuzi huyu mtu anyongwe hadi kufa. Mheshimiwa Mwenyekiti, umepewa dhamana kubwa na heshima kubwa na wajumbe wa bunge hili wakiwawakilisha Watanzania zaidi ya milioni 45. Na wewe ndiye mtu pekee, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakayeongoza kwa weledi, umakini na umahiri mkubwa kuhakikisha kwamba hakuna mzozo ndani ya bunge hili, kuhakikisha kwamba katiba mpya ya Watanzania inatungwa na tunaandika historia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mzozo hapa wa kamati ya uongozi na wajumbe ambao umewateua watano ni ukweli usiopingika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba CCM tuko wengi na lazima CCM tupate nafasi nyingi iwezekanavyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia nafasi zilizopatikana za wenye viti ni kama mmoja tu, Mheshimiwa Hamadi, ambaye anatoka vyama vya upinzani. Sasa katika mazingira hayo nilitarajia dhana ya kutomeza wadogo, dhana ya kutomeza wachache ndio ungekuwa msingi ambao wewe ungeamua kuwateua wajumbe watano hawa. Mimi ni mbunge wa CCM. Ungewateua wabunge wote hawa kwa kuangalia masuala ya jinsia na makundi maalum, lakini asiwemo mtu wa CCM hata mmoja katika hao watano. Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM ni gari kubwa. Gari kubwa hili la CCM tukiliacha likaserereka bila kukanyaga breki za mara kwa mara, ninakuhakikishia tutasababisha ajali nyingi sana katika utungaji wa katiba katika nchi hii. Tutasababisha ajali, Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba waheshimiwa wenzangu wa CCM tusijenge hofu. Watu wa CCM sisi ni weledi, ni watu makini, tusiwe na hofu kwa sababu ya wingi wa wapinzani kuingia kwenye kamati ya uongozi. Tunataka katiba bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku mimi nakuombea kwa Mungu uongoze bunge hili kwa makini. Kila siku namuomba inshallah Mungu akupe busara za kuongoza bunge hili. Naomba usiangushe sala zangu mimi, naomba usiangushe imani yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushauri hawa watano uliowateua hawa, ili kuondoa manunguniko, ninakuomba chonde chonde, Mheshimiwa Mwenyekiti, ubatilishe uteuzi wako, uwateue ambao si wana CCM, lakini kwa kuangalia makundi mengine. Na kama tuna dhana ya Tanganyika kutomeza Zanzibar, kwa nini hatutaki kuwa na dhana ya CCM kutowameza watu wachache humu ndani? Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na kuheshimu sana, na ninaamini na wewe unaniheshimu sana. Kwa hiyo mawazo yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, utayatafakari na utayafanyia kazi ili tuweze kuwa na kamati ya uongozi ambayo haina manunguniko. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mbatia.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitazungumzia swala la uongozi au kwenye kamati ya uongozi. Mimi na ombi tu. Ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi sote tulioko humu ndani ni viongozi. Tunatakiwa tuonyeshe njia, tunatakiwa tutengeneze uhai wa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 12 na 13 ya mwezi wa pili mwaka huu tulikaa na tukaazimia maazimio 16 ya kila makundi ambayo yatakuwa kwenye bunge hili yaweze yakachukua maamuzi yale yaweze kuyawasilisha kwenye makundi yao ili bunge hili liwe la umoja wa kitaifa. Na nashukuru sana kwamba kwenye mkutano huo viongozi wetu humu ndani walikuwepo. Mheshimiwa Spika Makinda alikuwepo, Mheshimiwa Spika Kificho alikuwepo, Makamu wa kwanza wa pili wa Rais wa Zanzibar alikuwepo, Balozi Seif Idi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mizengo Pinda alikuwepo, Mwanasheria Mkuu wa Serikali alikuwepo, dada yangu Dr. Ashar Migiro alikuweko, Mheshimiwa Chikawe alikuweko, Mheshimiwa Asira alikuwepo na wengine wengi tulikuwepo. Sama na viongozi wa dini walikuwepo, hata Baba Askofu Mtetemela alikuwepo. Tulikubaliana kimsingi kwamba tukifika kwenye bunge hili liwe ni bunge la umoja wa kitaifa, ni bunge litakaloivusha taifa la Tanzania, ni bunge ambalo tutahakikisha kwamba heshima Tanzania tulionayo tunaionyesha ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, rai yangu au ombi langu, hebu kila mmoja wetu ajivike utanzania zaidi, utaifa zaidi kuliko vyama vya siasa. Ombi langu. Na la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, turudishe na tutafakari kwa dhati ndani ya nafsi zetu, tuone mama yetu Tanzania yuko juu yetu sisi sote, na tuna roho za Watanzania zaidi ya milioni 45 tunazoziwakilisha, na sisi tumepata nafasi hii katika historia. Tuitumie nafasi hii ili taifa letu la Tanzania liendelee kuwa na umoja na amani, na tumuonyeshe mama yetu Tanzania kumpa upendo, aendelee kunyonyesha watoto wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.
Waheshimiwa wabunge, nadhani ningeweza kuendelea kupokea ushauri wiki nzima hii, lakini nipo, mtaendelea kunishauri. Lakini ni dhahiri hatuwezi kwenda hivi, hatuwezi tu, kila mtu ana maoni yake kuhusu swala kama hili. Swala lolote la uteuzi lina maoni ya kila namna. Kwa hiyo na usitisha huu mjadala hapo ili tuende tukafanye kazi nyingine. Tuna maamuzi makubwa ya kufanya na inabidi kamati ya uongozi ikutane, kamati ya kanuni ikutane. Kwa hiyo nachoweza kusema tu ni kwamba haya yaliyokwisha tokea yametokea na ni mkondo ambao umekwenda. Nikisema kwamba sijui uchague wapinzani watupu kama alivyoshauri mmoja, huo nao ni aina ya ubaguzi. Ukisema hivi sasa hakuna mtu yoyote hapa unaweza kumfurahisha, kwa sababu kila nafsi ingekuwa na mawazo yake jinsi ya kuamua. Nawashukuru sana, nitaendelea kutenda haki, nitaendelea kusimamia haki, lakini katika hili kusema ungeweza kulirekebisha kwa uteuzi eti kwa uteuzi, wakati upande huu mmoja wako tayari 14, useme ukiteua watano basi umerekebisha, hiyo nayo sidhani kama inatusaidia sana. Kwa hiyo nawashukuru sana na matangazo machache hapa.
Mwenyekiti, na mwongozo usiohusiana na haya.
Waheshimiwa, tumefikia mwisho jamani, tafadhali sana. Kwa hiyo naomba nitoe ya matangazo kutoka utawala. Kuna hizi taratibu za kiusalama. Wajumbe wote wa bunge hili maalum Mnaombwa mzingatie kwamba wakati wa vikao vya kamati taratibu zote za kiusalama zitafuatwa huko, na kwa hiyo ni vizuri kila wakati kuzingatia uvaaji wa vitambulisho ili kusitokee matatizo huko tunakokwenda. Wageni wa Mheshimiwa Anastasia Wambura ni wafuatao: Ndugu Oliver Kihenche yule pale, karibu sana. Ndugu Wenceslaus Wambura, karibu sana. Ndugu Wilbert Wambura na ndugu Siprila Laurent, karibuni sana. Matangazo ya vikao. Nimepokea ombi la Mheshimiwa Mtatiro kwamba Ukawa wakutane. Sasa bahati mbaya ni kwamba kwa Ukawa ni kwamba nimepokea pia ombi la mwenyekiti wa Tanzania Kwanza kwa ukumbi ule ule wa Pius Msekwa. Sijui itakuwaje sasa. Sasa mimi nadhani mwenyekiti Saidi Nkumba na mwakilishi wa Ukawa Mtatiro mkasikilizane, pengine kundi moja lingeweza kukutana basement na kundi jingine likakutana kule, lakini mnaweza kusikilizana mkaliamua hilo. Baada ya kusema hayo, nawakumbusha sasa wajumbe wa kamati ya uongozi tukutane saa 5 kamili kwenye ukumbi wa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri, na baadaye saa 8 nawaomba wajumbe wa kamati ya kanuni wakutane katika ukumbi huo huo, tutakuwa tumemaliza ukumbi wa Mheshimiwa Spika wa Bunge. Nawaomba sasa tusimame kwa ajili ya dua ya kushukuru. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, tunashukuru kwa kutuongoza katika kikao hiki tukaweza kujadili kwa dhati mambo yaliyoletwa mbele yetu leo na kufanya maamuzi sahihi kwa manufaa ya watu wote na ustawi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba tunapotoka katika ukumbi huu utupe ulinzi wako na utujalie baraka zako. Amina. Waheshimiwa wabunge, sasa naliahirisha bunge hadi hapo kesho asubuhi saa 3.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, kiongozi wa bunge maalum la Katiba Mheshimiwa Samuel Sitta amesitisha shughuli hizi za bunge mpaka hapo kesho. Na mambo mengi yameweza kuzungumza ikiwa ni pamoja na Profesa Ibrahim Lipumba kujitoa kwenye kamati ya uongozi na wajumbe kumlaumu mwenyekiti kuwa amefanya upendeleo katika kuchagua viongozi katika kamati ya uongozi. Lakini mbali na hilo, kiongozi huyo leo amewataja wenye viti na makamu wenye viti watakaoongoza kamati 12 maalum kwa ajili ya kujadili na kupitia rasimu ya katiba. Na ameelezea shughuli za leo ni kutoa nafasi kwa kamati ya uongozi kukutana kupanga kazi zote zitakazofanyika, na ndo kazi inayoenda kufanyika muda mfupi kuanzia sasa. Kwa upande wa kanuni ya 37 na 38 zinazoelezea aina ya upigaji wa kura, huenda kesho jibu sahihi likapatikana ni kura gani itumike, kura ya siri au kura ya wazi. Mtazamaji, kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Joyce Mwakalinga ni kushukuru sana kwa kuwa nasi kwa muda wote, na moja kwa moja nikupeleke katika studio zetu zilizopo Ilemela jijini Mwanza. Kwa heri kwa sasa.